Toka zimeanza Lager imekuwa mdhamini, na huu ni mwaka wetu wa 13 wa udhamini wetu kwenye mbio hizi. Kwa wale ambao wana kumbukumbu nzuri, sisi tunajivunia mambo mengi, likiwapo moja, wakati tunaanza mbio hizi udhamini tulikuwa na washiriki 700 tu. Mwaka jana wengi ni mashuhuda, tulifikisha Watanzania zaidi ya 8,500 ambao walishiriki mbio za Kilimanjaro Marathon kwa kategori mbalimbali. Cha pili, wakati tunaanza mbio hizi walikuwa sponsors wachache sana. Tumeona kila mwaka sponsors wanaongezeka. Hii ni fahari kwetu sisi kama Watanzania, kama kampuni ya Kitanzania kushirikiana na Watanzania wenzetu na makampuni ya Kitanzania kuzikuza mbio hizi. Nachukua nafasi hii tena kuwapongeza sponsors wote, lakini vile vile tumekuwa tukifanya maboresho kwenye mbio hizi kila mwaka. Tunakaa na organizers, tunaangalia njia ambayo ni rahisi ya kuweza kuwa convenient kwa kila wakimbiaji, na kikubwa zaidi, mbio hizi zimeweza kuvuta wanariadha kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo basi, mbio hizi mbali na kutangaza bidhaa zetu za ndani, mbio hizi zimekuwa mahususi kutangaza kivutio cha Mlima Kilimanjaro, na sisi tunasema Mlima Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, bia Kilimanjaro. Mwaka huu zawadi za mbio za full marathon ambazo Kilimanjaro Premium Lager inazidhamini ni milioni 20 kwa kategori zote mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Tunawasa Watanzania wenzetu wanariadha, tumekuwa tukiona kila mwaka top 10 zawadi zinachukuliwa na Wakenya. Naamini kabisa changamoto hii mlituhakikishia kwamba mwaka huu hatutaiona tena, mwakani hatutaiona tena. Kwa hiyo sasa ni muda maafaka wa kuanza mazoezi. Najua mmeanza zamani, lakini mkaze buti ili tuweze zawadi ya kwanza mpaka ya tano zile kubwa kategori ya wanawake na wanaume zichukuliwe na zibaki nchini Tanzania. Zaidi hata na nyinyi ambao mmeshiriki leo, naamini kabisa kuna category kwa wale sponsors wenzangu, kuna category ya corporate challenge. Kila kampuni iunde timu, tushiriki sote, tukimbie kutetea, mbali ya kuleta burudani kwa Tanzania, vile vile kuleta burudani kwenye kampuni zetu. Nachukua fursa hii kuwaomba wote tukubaliane kwamba tutashiriki mbio hizi kwa raha na fahari ya nchi yetu. Asanteni sana.